Ikiwa haifai kumuomba mtume wa Allah, vipi ifae kumuomba Abdul Qadir Jailani? Vipi watu waseme ya Abdul Qadir, ya Jailani, ya musarrif al-akwani, ewe Abdul Qadir, ewe Jailani, ewe mwenye kuendesha ulimwengu. Nani anaendesha ulimwengu? Ni Allah. Ndiye analetoa jua kule akalipeleka jua magharibi. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala fa inna Allaha yati bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar. Umemuona yule ambaye alikuwa akihojiana na Ibrahim kuhusu Mola wake, aliposema Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit, wewe sio Mola wangu, Mola wangu ni yule ambaye anahuisha na anafisha, wewe huwezi. Asema mimi naweza, mimi pia uhyi wa umit, huisha fisha. Akawaita watu wawili, akamuua mmoja, akamwacha mmoja hai, huyu kafa, huyu yuko hai, nimefisha, nimehuisha. Ibrahim akamwambia Mola wangu yati bishamsi min almashriq, analitoa jua upande wa mashariki analipeleka magharibi. Wewe badilisha mfumo, litoe magharibi lipeleke mashariki. Hakuwa na la kufanya, si Mola. Kwa haya mambo yanaendeshwa na Allah. Yeye ndiye amesema kwenye Qur'an, yukawiru al-laila 'ala an-nahari wa yukawiru an-nahara 'ala al-layli wa sakhara ash-shamsa wal-qamar. Anaongeza usiku kwenye mchana na mchana kwenye usiku. Ndiye ambaye amelisakhirisha jua na mwezi viende kwenye nidhamu yake na mpangilio wake, ni yeye. Huyu ndiye anayeendesha ulimwengu.